Tunakwenda kucheza vizuri katika maklabu.
Lakini Tarimba, rais wa Yanga alisema kwamba moja ya usajili bora ambao ameshawahi kufanya toka amekuwa Yanga ni huu ambao ameufanya msimu huu. Unaposema wafanye tena scouting, maana yake unasema kwamba walikosea Yanga.
Mimi hiyo sikusikia. Mimi naangalia uwanjani, naangalia uwanjani. Hata mchezaji mpya akija, tunaangalia performance yake, namna gani anapigania kuitafutia timu yake ushindi. Sisi Young Africans tumezoea kuona wachezaji wanaopigania wakatafuta ushindi. Leo nimesema haikuwa siku ya wachezaji wetu Young Africans, lakini kwa kuwa tunahitaji kwenda kwenye klabu bingwa, lazima tupate wachezaji wengine wazuri zaidi ili kuifanya Young Africans iwe ya kutisha zaidi. Hicho ndio
Maana waliokuwepo hawatoshi.
Hiyo unasema wewe sasa.
Sasa ukisema unataka wazuri zaidi.
Wewe unasema wewe, mimi nimesema tutakwenda kuwa mabingwa. Yaani kuwa mabingwa Tanzania ndio, lakini tunavyoingia kwenye klabu bingwa uelewe Young Africans ni timu ya 11 kwa ubora Afrika. Hivyo kila timu itakayocheza na Young Africans lazima italeta upinzani wa hali ya juu. Hivyo ili tuweze kukabiliana na huo upinzani lazima tuwe na wachezaji imara zaidi. Si umeelewa? Yawezekana hawa wakatengenezwa au wakatafutwa wengine poa.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunajipiga tafu, tulikuwa tunajua timu yetu haipo sawa, kuna baadhi ya wachezaji hawapo, ila tukaona tusiende kinyonge, tuwapige tafu tuwaone. Shehe wangu ametushindwa kutufunga, hakuna no Pacome, no Kasi, no Mzize, hawatufungi tena. Sio kichaka. Sisi tulikuwa tunajipiga tafu, tulikuwa tunajua leo sio wanatuweka hawa. Sio sawa? Sisi tulikuwa tunajipiga tafu tusiende wanyonge. Sasa sisi tunajua timu yetu si bila Pacome, bila Mzize, hauwezi ukapata mpira mzuri.
Lakini Nasoro ulijimaliza mchana.
Kujimaliza kwa sababu siwezi kukuambia mimi nipo vibaya. Si unaelewa? Kujimaliza siwezi kukuambia mimi naenda nipo vibaya. Lazima niende adui nimtishe. Adui nilivyomtisha katishika. Shehe wangu hawawezi kuifunga Yanga tena. Haina Pacome, haina Mzize, haina yao. Hawatufungi tena mpaka wanakufa.
Mara kwanza nimeshuhudia, naomba dakika 90 zimalizike.
Nakwambiaje? Sisi leo tumefungwa. Sio wanashangilia. Maana sare Simba wanashangilia. Maana sio wametufunga. Huu ndio ushindi wao.
Lakini wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri.
Wameondoka na pointi moja.
Maana mmefurahi.
Sijakataa, wamecheza vizuri, wameondoka na pointi moja.
Umevaa Lenix. Lenix bwana wametubeba sisi EFM na TVE tuko hapa. Naona na wewe pia Lenix wamekuleta Zanzibar.
Yes, of course ni kampuni moja kubwa, ni kampuni nzuri, ni kampuni ambayo imekwenda kuzindua simu ambazo kila Mtanzania, kila mwananchi anapaswa kuwa nayo. Ni simu ambayo iko kimkakati sana, ina uwezo mkubwa, ina rangi nzuri, lakini vile vile ni simu pendwa mpaka dakika hii ambayo imeingia kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Twende kwenye mpira. Mechi imeisha suluhu bila bila, tasa tasa, hakuna mbabe. Unasemaje?
Yes, binafsi kwanza niwape pongezi Simba. Wameutafuta ushindi kwa muda mrefu, wameukosa. Leo at least wamepata suluhu kwa namna walivyocheza, kwa namna mikakati yao ilivyo, walistahili kabisa kushinda, lakini wakati mwingine bahati haikuwa kwao. Lakini binafsi naona kabisa Simba leo alishinda kuondoka ushindi zaidi ya goli mbili, goli tatu.
Shida ilikuwa wapi?
Shida moja ni mwamuzi, lakini vile vile pia na baadhi ya wachezaji wao wameshindwa kuwa ni wachezaji wenye roho mbaya. Ukiona mchezaji kama Elia Mpanzu ni mchezaji pekee kwenye mechi ya leo ambaye amepata two clear chance, ameshindwa kuimaliza mechi. Na mechi kubwa kama hizi huwa momenti zake hazijirudii mara kwa mara. Unapopata chance unatakiwa ufunge, unapopata chance unatakiwa ulinde. Kwa hiyo Mpanzu mmoja ya mchezaji ambayo leo anapaswa kuingia kwenye shutuma za mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba ni Elia Mpanzu. Inawezekana hakuwa fitness, inawezekana hakuwa bora, lakini ni lazima kwa pasi alizozipata lazima akawe ni mchezaji mwenye kulaumiwa sana mchezo wa leo.
Umesema mwamuzi, shida ilikuwa wapi?
Sitaki kumzungumza sana mwamuzi, lakini mwamuzi huwezi ukachezesha mechi ya dabi, mechi ya Simba na Yanga. Tangu Tanzania tunapata huru, hakuna mechi ya Yanga na Simba iliyomaliza dakika 90 yellow card ikawa moja. Na yellow card yenyewe ni mechi ambayo ni yellow card ambayo dakika 90 za mchezo ndio Damas Demaro anakwenda kuchukua yellow card. Kulikuwa na marafu mingi, kulikuwa na rafu ambazo pengine wachezaji wengi walistahili kupata red card. Kwa hiyo mwamuzi, inawezekana kauli ya rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia kwamba mwamuzi atakayevuruga mechi atapelekwa mahakamani, atashtakiwa. Binafsi inawezekana kauli hii haikuwa na mashiko sana kwenye mpira wetu, na ndio ilopelekea mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo wa leo.
Asante.